Usikilize huu utangulizi kwa makini sana, kwa sababu kule tunakokwenda unahitaji kuelewa vizuri juu ya roho saba za Mungu. Sema amen. Na anachokiongea hapa Yohana alichokiona katika kisiwa cha Patmo kinapatana vizuri, kinakubaliana na unabii wa Isaya. Hebu naomba uangalie Isaya sura ya 11 mstari wa kwanza. Isaya ndio nabii ambaye ametupa orodha kamili ya hizo roho saba za Mungu. So, basi litatoka chipukizi katika shina la Yese. Kwa wale ambao ni hawasomagi sana Biblia, Yese alikuwa ni baba yake na Daudi. Maanake anasema kuna uzao, kuna mtoto atakayezaliwa katika familia ya Yese, familia ya Daudi. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Katika familia ya Daudi kuna tawi litatokeza na hilo tawi litazaa matunda. Huu ni unabii wa Masihi, unabii wa Yesu Kristo, kwamba atazaliwa katika familia ya Daudi. Halafu mstari wa pili anaeleza, na roho ya Bwana itakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Kwa hiyo Isaya alitupa hata na majina ya hizo roho saba: roho ya Bwana, roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana. Ametupa orodha kamili ya hizo roho saba. Ni jambo la muhimu sana kumfahamu Mungu katika utimilifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema juu ya Yesu Kristo kutakuwa kuna roho saba. Na Yohana aliona ya kwamba huyo Yesu Kristo katika sura ya 3 ni yeye aliye na hizo roho saba. Sasa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwa watu wengine wote tunaowaona katika Biblia ulikuwa wa kiwango fulani fulani. Lakini Biblia inasema kuhusu Yesu Kristo, Mungu alimpa roho wake bila kipimo. Kwa maana roho zote saba kama alivyoona Isaya zilikuwa zinatenda kazi juu ya maisha ya Yesu Kristo. Wengine tunaona kwa sehemu. Kwa mfano ukiangalia maisha ya Samsoni unaweza kuona roho ya uweza ilikuwa juu yake. Lakini pengine unaweza kuona roho ya hekima na ya kumcha Mungu ni kama zilipungua kidogo. Biblia inasema Yoshua alikuwa na roho ya hekima kwa sababu huyo Musa alimwekea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Biblia inasema ilipendeza kwamba utimilifu wote wa Mungu uwe ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika utimilifu wake wote, utendaji kazi wake wote ulikuwa ndani ya Yesu Kristo.